Habari asubuhi mpendwa mtazamaji wa Top Plus TV. Amani ya Mungu iliyo ndani yangu na iwe nawe. Amani iliyo ndani yako na inyanyuke sasa hivi asubuhi hii, kama vile ulivyoamka, naamini ubuheri wa afya tele kabisa, mzima, mwana wa Mungu, mwana wa Adamu, popote pale ulipo, karibu sana kwenye Morning Glory ya Top Plus, kilele cha mafanikio. Na leo uko nami mfalme wa kitaa, uko nami King T Control, King T Control. Naam, kama kawaida ilivyoada siku zote, sisi tuko hapa asubuhi kukuamsha na maneno ya upendo, maneno yenye kujenga, maneno ambayo yanatoka katika neno la Mungu, sio maneno ya watu, wala hatutukuzi vilivyomo ulimwenguni, bali sisi ndio tunautukuza ulimwengu kwa uwepo wetu. Sisi ni baraka, na ndio maana ulimwengu unabarikiwa kwa sababu tupo tu hai. Kwa hiyo tuko hapa kuzisema habari za baba, habari za baba yetu. Basi nataraji ukiwa una furaha tele asubuhi hii, tabasamu hapo ulipo, maana chakula cha hapa huwa kinakuwaga ni cha uzima sana, kitamu sana, chakula kisicho na ubaguzi, chakula kinachounganisha, sio chakula kinachotenganisha. Na leo tutazungumza, tutaenda tu kawaida, nasema tu kawaida ili tupate kuelewana vizuri, nipate kukupata, tupatane katika umoja, kama vile ambavyo kusudi la uwepo, kusudi la kufunuliwa kwetu Makristo, ili tuweze kuupatanisha ulimwengu. Maana ulimwengu kabla ya Kristo ulikuwa umesambaratishwa kabisa, lakini baada ya Kristo anaupatanisha ulimwengu kutoka kwenye ghadhabu ya Baba na kuuleta katika pendo la Baba. Asili yetu ni pendo, kwa kuwa tumeumbwa na upendo. Sisi ni upendo. Na leo karibu karibu tukumbushane. Mimi ndimi mwalimu mkumbushaji kutoka pale Spirit Word Ministry katika kuzungumza habari za Kristo. Naitwa King T Control. Karibu kwa muda wa lisali moja, twende sambamba kabisa, tupatane haya maarifa, manake usiangamie kwa kukosa maarifa. Basi kamka wa kutabasamu, relax kabisa. Relax kabisa, ili tuende na somo la leo. Nakwambia ni heri, heri, heri heri, heri, heri ukabila kuliko udini. Heri ukabila kuliko udini. Tena ni afadhali mno. Ukabila ni moja ya kitu ambacho kwa wale wapendao umoja, nikimnukuu baba wa taifa la nchi hii hayati Mzee Kambarage Julius Nyerere, moja ya vitu ambavyo alivipiga vita sana ukabila. Ukabila ni mbaya sana, lakini mbali na ukabila pia hakusapoti udini, na ndio maana nchi hii si ya kidini, nchi hii si ya kikabila. Japo katika speech nikifuatilia hotuba nyingi za mzee wetu baba wa taifa hili pendwa kabisa, kisiwa cha amani, kisiwa kilichojaa baraka tele, nchi ambayo dunia inastaajabu amani, umoja wake, upendo wake, mbali ya kuwa miongoni mwa nchi chache zenye makabila mengi sana. Tanzania ina makabila mengi sana, zaidi ya 160 na ngapi huko, sijui 200, yani ni mengi, lakini ina umoja wa ajabu sana, ina upendo, mshikamano wa ajabu sana. Lakini haya yote yasingekuwa kama Kristo mmoja, Kambarage Julius Nyerere asingesimama kwa dhati na kukipiga marufuku kitu kinaitwa ukabila. Iko hotuba yake moja akasema, tunaulizana habari ya ukabila nini, tunataka tukatambike, maana kilichobaki kwenye ukabila ni kutambika. Sasa tunataka tukatambike. Nyerere baba, hakika baba yetu alimteua, akamtukuza, akamfunua kuwa baba wa taifa hili. Amempa katika kinywa, katika mamlaka, amestahili kabisa. Na hata sasa tunaishi kwa sababu tunaishi naye ndani yetu. Yeye ndiye ambaye ametufungulia milango mizuri kabisa katika hali ya damu na nyama, kwamba ukabila si kitu chema kukienzi, kukitaka sana kwa Watanzania, na tumeona matunda yake. Leo hii Tanzania ina muunganiko mkubwa kabisa.
Tanzania ina amani, Tanzania hakuna wasiwasi, watu wanachangamana popote, wanachanganyika popote na wanataniana, kwa sababu ukabila sio kitu serious kwao. Ukabila ni kitu ambacho sio ibada, ukabila sio imani, ukabila imekuwa tu kawaida, kwa sababu mkuu mmoja wa kimamlaka amezungumza kweli katika hiyo. Sasa hiyo ni katika hali tu ya mwili. Hebu tuje katika sisi Makristo tufuna katika roho, katika kweli ya dhati. Ingawa mzee wetu pia alisema nchi haina udini, lakini mimi nataka nikazie hapo sasa. Ni heri ukabila kuliko udini. Udini ni moja ya janga zito mno mno mno, tena kama kitu ambacho hakifai kabisa, hakistahili. Na kuambia udini ndio sumu ya kuua imani, sumu ya kufanya imani isitende kazi ndani yako. Maana imani, nimekwambia, imani ni mwana kabisa, mwana aliyotukana na neno la Mungu. Kwa hiyo neno lile liko ndani yako, lakini udini unapoinstall kwenye maarifa ya akili zako, ukaiujaza kwenye ubongo wako, ukaanza kuenenda na huo udini wako, hakika nikwambie tu, imani haitofunuka kukuongoza kwenye kichwa chako. Unaweza ukawa iko ndani yako, haitofanya kazi, kwa sababu imani ni mwana wa kweli, ni mwana mwenye uzima, ni mwana ambaye ndiye njia ya Mungu. Lakini udini unaekaga mipaka mwana huyo asifanye kazi ndani yako, asinyanyuke ndani yako, na ndio mwisho wa siku unabaki kwenye maswali, mafumbo, kwenye mitihani na kujiona kwamba wewe na Mungu ni mbali sana sana sana. Wengi huamini wao na Mungu ni mbali kwa sababu ya picha ya udini. Udini si kitu kabisa cha kujivunia kabisa. Kama vile ambavyo ukabila leo hii hatujivunii wa Tanzania, tumeungana katika jambo moja kwamba sisi ni watu ambao tumeishi katika upendo, utiifu, umoja, na ndio maana siri ya amani hii hatuna hayo niite magumashi katika lugha ya kawaida kabisa ya street language ya lugha maarufu pia hata kwa mtu yeyote anafahamu magumashi, kitu ambacho si kizuri, si cha kuigwa. Udini, usianzi kabisa udini. Mwana wa Mungu, sikia nikwambie, athari na madhara ya udini ndio athari ya mambo mengi unayaona yanatokea katika maisha ya mwanadamu, maisha ya mwana ambaye imani yashatokea, kashazaliwa, kashakuonesha udhihirisho wa kibali kilichokuwa wazi cha kukufanya uwe mwana wa Mungu. Lakini udini una fight hapo, usipate ile connector ya kuwa mwana wa Mungu. Udini unamfanya mtu asijitambue. Udini unamfanya mtu awe mbumbumbu, awe mpuuzi kabisa, asijielewe wala asiadili mamlaka yake. Udini ni failure, udini ni sumu kabisa katika upendo baina ya mtu na mtu. Sikia, kulikuwa na kipindi kilichopita niliwahi kuzungumza kitu kimoja juu ya ushuhuda wangu ambao napenda nitembee nao hapo. Mimi ninaye binti ambaye baba amenifunulia katika hali ya nyama. Formula yetu kumbuka ni mimi na mimi. Yaani ni mimi na mimi. Imani haitufundishi habari ya ubaguzi wa namna yoyote. Imani ya kufunuliwa tufundishe ubaguzi wa namna yoyote. Imani haina ubaguzi. Imani hutuleta kwenye umoja. Imani hutuleta kwenye upatanisho. Imeandikwa, inasema kwamba wale walio wapatanisho hao ni wana wa Mungu, watoto wa Mungu ni wale ambao wana upatanisho, wanapatanisha, wanaleta watu katika umoja. Kwa kuwa baba yetu ni umoja, baba yetu ni umoja, hakuna wingi ndani yake. Umoja ni nini basi? Umoja ni mchanganyiko wa mambo au vitu au chochote ambacho kinaweza kikawa na utofauti lakini havipingani, ndio umoja. Mfano mwili huu ambao tunauita mmoja mmoja una mchanganyiko wa vitu ambavyo havifanani. Huwezi ukaniambia kidole kinafanana na utumbo, au ukaniambia kwamba mguu unafanana na sikio, au jicho linafanana na meno, lakini haya yote hayapingani, yako pamoja, yote yanajumlisha kwamba ni mwili mmoja, ni mtu. Kwa hiyo Kristo anapofunuliwa Amefunuliwa kutuweka katika huo umoja, kwamba sisi sote ni umoja katika Mungu, kama vile tulijikubali katika awali kwamba tumetokana na mtu mwanadamu ambaye tumeona kabisa ameanguka hatiani, hata kuzaliwa mauti, hata kupelekea kizazi chake kikufutwa, yani kutengwa, wanakufa. Lakini anakuja Kristo anatudhihirishia, kuturudishia utukufu kwamba sisi tumepewa kibali cha kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili kuweza kuwa wana wa Mungu. Tukiwa wana wa Mungu tunaamini kwamba hatufi. Hiyo ndio siri. Lakini siri hiyo kwenye udini unaifanya siku zote ibaki kuwa siri ambayo ishakuwa dhahiri, inafichwa. Leo hii watu wanaabudu Mungu lakini wanatukuza kifo kwa sababu ya udini. Dini zina promoti kuzikana. Tena kwenye mazishi ndio sehemu kubwa ambayo sasa hivi dini ndio zina, yani ndio hapo zimekaa zinategemea kabisa, yani kwamba kwenye mazishi hapo. Ndio maana si ajabu kuona watu wanaenda kwenye madhehebu, kwenye madini dini huko ili tu eti wazikwe. Upuzi mkubwa, upuzi mkubwa kabisa. Yani kwamba eti wewe unaenda kuabudu ili kwamba usije ukatengwa eti uzikwe. Wewe hukuja duniani kuzikwa, umeletwa duniani kuishi, hukuja duniani kufa, umeletwa kuwa mzima. Wewe ni uzima, uzima ndio ufanikisha mambo. Usipagawishwe na habari ya mwili. Hebu njoo kwenye habari ya asili. Asili yako wewe ni roho. Wasemao wale waliozaliwa na Mungu ni viumbe vya rohoni au ni viumbe vipya waaminio kutoka rohoni, wala hawapagawishwi na mambo ya ulimwengu, bali wao ndio wakuu wa ulimwengu. Sikia mtu wa Mungu, sikia. Udini ni afadhali sana ya ukabila, kwa sababu tunaelewa ukabila, unajua uko wazi. Tunajua hakuna kabila lililotoka kwa Mungu, hakuna kabila lililotoka kwa Mungu. Tunajua kabila hili limetoka, utasema Wachaga, Moshi, sijui Wapare, Moshi, sijui Arusha, sijui kuna nini, Waluguru, Morogoro, Wazalamu, Pwani, utazungumza wa Makonde, sijui Mtwara, nini. Yani vinaeleweka, ziko wazi kabisa kwamba vimetoka, ni vime-express na ni mila ambazo zinaeleweka za duniani tu za kawaida za nini. Lakini moja ya source ya uongo uliotukuka, uongo ambao umevuka mipaka ya udini, kujifanya dini hii imetoka kwa Mungu, dini hii ya mbinguni, dini hii ndio inakupeleka mlango wa mbinguni. Dadeki nani? Ipi? Wapi? Wakati kiali cha mentality inayojulikana kabisa ni uongo mkubwa, ni uongo ambao ni uongo uliovuka mipaka. Ukiingia kwenye akaunti yangu ya King T Control pale Facebook, liko somo ambalo linaendelea tu katika wale watu ambao cha kusoma tu kwa kuandika, pia katika knowledge nimeandika, kuna kitu ambacho kinaendelea pale, unaweza ukapitia baadaye pia kwa muda wako, ukaingia kwenye King T Control kule Facebook, unaweza kunifollow, ka like ile page. Tunapashana hizi habari katika ukweli kabisa. Na moja ya kampeni yangu nikwambie tu, Kristo mimi, moja ya kampeni yangu kuu ambayo nasema na wewe katika kuwafufua, maneno haya ndio ufufuo wenyewe. Mtu mmoja unafufuka na sasa hivi, fufuka kabisa na uishi, kwa sababu nakuambia ukweli. Sisi ndiye hiyo kweli, mimi ndio huo kweli, mimi ni Kristo, mimi ndio hiyo kweli, mimi ni Kristo, mimi ndio hiyo njia, mimi ni Kristo, mimi ndio huo uzima, mimi ni Kristo. Tumefunuliwa kutoka kwenye mwana wa Adamu kuja kwenye mwana wa Mungu. Ili uwe mwana wa Mungu lazima uwe Kristo. Hapo haina pingamizi. Kwa Kristo ndo kuna kibali iko, lakini udini ndio kitu ambacho kinaleta block kuonekana labda Kristo ni mambo ya udini. Dini ya Kikristo kinamfanya Kristo waonekane ni wa kidini. Dini ya Kikristo wanapromoti sana mambo ya dunia, mambo ya udini, udini haya mambo ya kama vile, na hawataki kusema kweli kwamba haya ni mambo yalianzishwa na watu. Dini zimeanzishwa na watu, dini zimeanzishwa na watu, na ni sehemu kabisa na taratibu, wamekaa chini, wamedrafti, tunavaa hivi, tunafanya hivi, tunaongea hivi, na wengine wanajifunza kabisa namna ya kuongea wakiwa kwenye ibada huko, lakini wakiwa kwenye maongezi ya kawaida wanagonga tu cheers, wanaongea vingine. Wakiingia ibadani kama yani wanajiedit, editing zimejaa kibao. Dini zinakufunza kuedit wema. Mtu akiingia na edit hadi mwendo, Amefika eti anaedit hadi jinsi ya kuongea, anaedit jinsi ya yani anaedit kila kitu, ni editing, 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 editing. Anakuwa si yeye. Lakini imani imekufunua uwe kama ulivyo, vile vile ulivyo, uenende hivyo hivyo, umwamini. Yani wewe ndani yako unaamini kwamba wewe ni wa Mungu, Mungu anakupenda. Hiyo ndio imani na ndio habari njema ambayo Kristo anasema twende tukawahubirie watu ili tuwafungue kwenye kutekwa kwenu. Mmetekwa na hizo dini. Dini kwa nini ikuteke wakati unajua wazi kabisa? Leo hii mtu anasimama kwamba eti Uislamu umetoka mbinguni, sijui umetoka kwa Mungu, sijui hakuna dini iliyokuwa bora mbele za Mungu kama Uislamu. Nani kakwambia? Ujui kama Uislamu umetoka Maka, Saudi Arabia? Ujui kama pale ndio makao makuu? Ujui kwamba ndio maana kanzu ndio inatukuzwa na watu wao, kwa sababu ndio walioanzisha vitu hivyo. Mila zao zote zimewekwa hapo kana kwamba ndio zinatoka kwa Mungu. Hadi imefika wakati kipindi fulani, mimi zamani nilikuwa najua Kiarabu ndio lugha ya Mungu kabisa, nilikuwa najua malaika wote wanaongea Kiarabu. Nikawa sasa hivi tunavyohadisiwa jamani, kwa lugha hii ambayo siijui, imetokea nimedanja, nitamjibu vipi huyo malaika ambaye anakwambia sasa umelazwa pale, wanakuja malaika wawili wanaanza kukuuliza maswali, mmoja na bonge la lungu, mwingine anakusubiria tu, ukiongea sijui marabuka yani kuna maswali hapo unaulizwa, ukijibu sijui hivyo unapigwa lungu, unaenda hadi ardhi ya saba huko chini, boom, ardhi ya saba. Ukirudi huko sijui umepasuka, sijui umevimba, unarudi tena pale pale, unakuta unakuuliza swali lingine, sijui imamuka watu, sijui kibla tuka, yani unakuta sijui kibla yako wapi. Yani kuna mambo ambayo sikufichi, uongo uongo. Tena nakuambia hayo yote yanatoka kwa baba wa huyo, kwa sababu kuna namna mbili, kuna njia ya kweli na njia ya uongo. Sasa udini una promote vitisho ili mtu asitoke katika hiyo dini, ili yani wakufanye kama mtumwa kwao, uenende katika wanavyotaka wao, sivyo ambavyo moyo wako, sivyo ambavyo ndani yako Kristo anasema. Neno Kristo ni neno la Mungu. Kristo ni mwana ambaye yuko aishie, mwana alitokana kwa neno, akupae wewe kibali cha kufanyika mwana wa Mungu kwa neno, sio kwa mapenzi ya watu, sio kwa mapenzi ya mwanadamu, ili upate kuwa mbegu isiyoharibika. Mbegu isiyoharibika ni maneno. Lakini udini unachochea vitu vya ovyo kabisa ambavyo kwa kutazama ulimwengu wanachochea kabisa, na alama zao ziko wazi kabisa. Wameweka alama ambazo ukizitazama, ukitafuta maana yake, unaona ni vitu vya kuabudu ulimwengu ambavyo ndio ibada zile zile za sanamu. Huwezi ukaniambia eti nimeingia kwenye jengo takatifu ambalo juu lina alama ya nyota na mwezi. Tunaabudu nini sasa hapo? Nyota na mwezi. Lazima ifike wakati zinafanya nini? Haya maalama alama sijui yamewekwa, haya mengine mamisalaba, mengine manyota na mwezi, mengine sijui madubasha gani. Hata msalaba pia sio kitu cha maana sana. Ngoja nikwambie, sisi hatupo nyuma ya huo msalaba, kwamba eti tumekaa tunautazama msalaba. Hatuko hapo. Tunapozungumza habari ya Kristo tunazungumza habari ya uzima. Ile mission ya msalaba ndio mission ambayo inakukusanyia pale hatia, pale msalabani kuna hatia, pale msalabani kuna mauti, pale msalabani ambayo ni mission ambayo Kristo ameimalizia pale, kamaliza kila kitu pale pap, na alifia pale. One time mtu unatakiwa hata ukiuona msalaba uhuzunike, sio kwamba uanze kufurahia. Unafurahia nini? Unafurahia kwa kuwa kapigwa na ka nini? Sawa, kupigwa kwake tumepona, sawa. Lakini je, alituambia tuweka hayo madude kwenye majengo, sijui kwenye manini? Hayana tena, sio hayo mamadude kwenye majengo, jengo lenyewe tu la kusema kwamba tufike kwenye majengo tuambiane ukweli kabisa kwamba hapa tumekuja as a family, tumekutana kuzungumza habari ya baba yetu, kushare in love, kukusanyika tu kwa pamoja, lakini haina mantiki kwamba eti hapa ndio Mungu anakaa hapa. Sisi ukifika pale Spirit Word Ministry kwenye jengo la kifalme lile, The King's Palace. Kwani ukiangalia unaitwa The King's Palace, kwamba unajua unakutana hapa ni wafalme. Sio kwamba eti hili ni kanisa la Mungu kutoka mbinguni. Hatuna mambo hayo. Yaani kwa sababu gani? Tupo huru kukuambia kweli, kwa sababu sisi ndio hiyo kweli uzima, kwamba sisi tuishio ndani yetu ndio tunaishi hapo. Sio kwamba kuna vitu ambavyo tunatukuza ulimwengu, kutukuza vitu vya kidunia. Yaani yote ni kwa sababu ya udini. Ndio maana nasema ni heri ukabila kuliko udini. Heri kabisa ukabila, kwa sababu ukabila unakufunua, unajua kabisa kwamba hili limeanzishwa na watu, lakini dini zinajificha hapo katika kivuli kwamba kuonekana kana kwamba kweli zimetoka mbinguni. Nini faida yake?
Faida yake si hakuna faida, zaidi ni hasara kubwa. Leo watu wanashindwa kuconnect kwenye love, kwenye upendo kwa sababu ya dini. Dini ndio chanzo. Leo mimi ngoja nakushuhudia, napenda sana kushuhudia kupitia hata mwenyewe, kwa sababu nikisema mwenyewe mimi ni mimi, mimi ni mimi, hunitokea kwangu, huoneshwa kwangu, kwa sababu hutokea kwako, huoneshwa wewe. Labda umefumbwa kwa sababu ya hizo story ambazo toka huko mwili wako huko mdogo, maana wewe unaukua stage inaukua ni ya mwili, ila wewe katika stage ya roho ni mtoto vile vile kwa Mungu, ni mtoto tu. Ila unafika wakati udini unakupumbaza, unautafuta ukubwa wa nje tu, kwa sababu kidevu kimeota ndevu, au kwa sababu binti machuchu ya nini, au kwa sababu labda umekuaje, sijui umekuwa bounce, umekuwa nini, unaanza kujiona kwamba wewe sana ndio huo. Ni mwili na una hatua zake na una taratibu zake. Ni heri science itakwambia ukweli kuhusu mwili huo kuliko dini. Ni heri sana. Ndio maana si ajabu kumkuta kiongozi mkuu wa kidini akitibiwa Ulaya kwenye mahospitali, anatibiwa kabisa, unasikia tu askofu fulani kalazwa sehemu fulani anatibiwa. Kwa nini? Kwa sababu anajua dini yake haiwezi kumtibu. Kwa hiyo ni heri sayansi inagundua. Lakini hapo hapo akija kwenye jengo la ibada anaanza kukuwadanganya tena uongo kuhusiana na hizo sayansi. Na nishasikia sana mashehe wakiziponda sayansi, watu wanaponda udini, unaponda hadi hela. Kwambia hii hela ina alama za kishetani, afu baadaye leteni sadaka, leteni hela. Oh, stupid. Wanaponda vitu, yani issue imekaa katika namna ya kukuchanganya tu ubongo. Kila kitu kinaeleweka. Kwamba tu wazi. Kila kitu ukizifuatilia, hakuna dini isiyoeleweka ilipoanzishwa, mwanzishaji sijui nini. Na ukiangalia wanatumiaga sometimes majina yao watu kuja kusema imani. Wanatumia majina kama kivuli, lakini wanachoendesha ni taratibu zao tu. Maka Waarabu walipoona wamemshindwa Muhammad hadi kakimbilia kule na wafuasi wengi, walichoamua ni kuorganize kutengeneza iko kitu, na ndio maana wamegawanyika gawanyika hadi leo hii kipo. Lakini kuna jitu moja tu limekaa katika namna ya kiudini, lina hasira. Yani kuna jitu moja linaweza likawa linachukia tu kunisikia mimi naongea kweli, kwa sababu hata Kristo ndio hivyo, ulimwengu unamchukia kwa sababu hawajui, hawamjui. Nami nasema wewe umesamehewa hivyo hivyo na chuki yako, Baba anakupenda hivi na amekusamehe hivyo hivyo na chuki yako, ila simpinge Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu usiguse kabisa, kwa sababu ni ya uweza. Wewe unaweza ukajikuta unatamka kwangu sina wasiwasi wote, kwa sababu hakuna kinachofanya kazi, kwa sababu unachokitamka ni udini, sio imani. Ukija kwenye imani utajua kabisa hakika watu hawa ndio watu ambao wakusikiwa, kwa sababu hakuna mtu wa kumsikia zaidi ya Kristo. Kristo ndo amefunuliwa ili asikiwe, amefunuliwa ili akupatanishe, akulete katika pendo. Haijalishi upoje, dini zinawasema watu kahaba, yule mlevi, yule, yaani ni ubaguzi tu, yule kahaba, yule mlevi. Na wakihamia kwenye, wakitoka kwenye ukahaba, kwenye ulevi, sijui kwenye nini, kuwa msafi katika hayo yote, alafu hama hiyo dini nenda dini nyingine, watakusema kuliko hata wanavyowasema wao makahaba, walevi na watenda dhambi wengine. Uongo? Labda wewe hujui ama hujaona. Watu wamerithi dini tu kwa wazazi. Wamezaliwa, wamekuta mtu kaanza kuta babake Muislamu, mamake Muislamu, kakaa Uislamu na afanye hata hayo mambo ya Kiislamu, lakini baadaye anajifanya yeye moto. Ukisikia tu kidogo wa anawaka, anang'aka. Anaongea nini yule? Sikiliza, anaongea hivi. Mungu kwanza ana dini. Kusema anaabudu sehemu yoyote kwa mtu. Hana dini. Kwa hiyo kama Mungu hana dini, waliotoka kwake wana nini? Wanazitoa wapi? Huyo mnamuona muovu, huyo mnaomsemaga semaga kumuhubiri, mnamuita shetani, huyo ndo mwanzilishi wa hivyo vitu. Kwa sababu vimekuja kuwa vingi ili viwatenganishe na pendo, viwatenganishe na umoja. Heri ukabila, heri kabisa, kwa sababu unafahamu ukabila umetokea na yani imekaa waziwazi, ila udini umejificha. Na ndio maana unapoibuka sumu za kidini ni sumu mbaya kabisa, zinaweza kukusambaratisha kabisa na unavyovipenda. Leo hii kwa sababu tu ya udini, baba ananileta na nikutanisha na watu katika ulimwengu huu, katika upendo tunakuwa wadogo. Mimi nimeona namna gani dini zinavyofanya upendo usichanue, yani usistawi. Hawataki upendo ustawi wala uchanue, kwa sababu upendo wao wa masharti, upendo wao wa kibaguzi, upendo wao hautokani na Mungu. Vice versa yao wanatumia jina upendo, lakini uhalisia wao ni chuki. Dini zina promote chuki, dini zina promote ubaguzi, dini zina promote unafiki.
Watu wanakaa ndani ni wengine, nje ni wengine. Watu wana sura mbili mbili, nje utamuona hivi, ndani yuko hivi, kwa sababu yote ni udini. Haukufunui katika umoja, unaanza kukugawa wewe kwa wewe. Dini zinatukuza mavazi. Nani asiyejua kama dini ya Uislamu inatukuza kanzu? Nani asiyejua? Nani? Inafika wakati mtu hata kama kajivalia kanzu yake kaenda zake baa nini, anakula bia yake pale, anafurahi kwa wema tu, jitu litapita litakasirika kwa sababu kavaa kanzu. Mindset yako ni ovyo. Waarabu wanapigana vita na makanzu hayo yao, wanachinjana, wanatukuza mavazi. Baba anatukuza mavazi eti kwa sababu jitu limevaa kibaragashia kilemba, linaona kwamba kwa hiyo elementi zenu ziko wazi, kumbe ni za mavazi, sio za imani ya Mungu. Elementi za mavazi, eti mtu kufuga ndevu tayari anajiona ndio yuko sahihi sana, kuvaa mahijabu hadi umu ako sahihi sana, na ukichunguza ndani yake ni fimbo tu, fimbo tu, hijabu kubwa, fimbo zinaendelea kama kawaida. Au jistiri kwa sababu umejifunika funika. Hata kama hujajifunika funika unaweza ukajilinda katika namna yote. Kwa hiyo zina promote uongo. Napenda sana niushuhudie katika Uislamu kwa sababu baba amenileta humo, nimetoka humo, nimezaliwa humo, pumba nyingi nimeziona na nazijua, lakini nilichokuja kugundua sio kwamba wewe hujui, wewe unajua, lakini hofu na uoga uliolishwa tokea unakuwa ndani yako ndio vinavyokutesa. Umelishwa hofu na uoga. Leo unasoma kabisa huyo, mimi simpingi mtu anaitwa Muhammad, simpingi wala sikipingi kitabu cha Korani, sikipingi kwa sababu ndani yake mambo mengi yamesemwa ni kweli, ndani yake vitu ni kweli, lakini nakipinga iko kitu inaitwa udini. Dini narudia tena, natoa shuhuda mimi, dini ya Kiislamu imekiteka kitabu cha Korani na kimiliki. Lakini ukisoma kitabu cha Korani ni maneno ambayo yametoka kwa Mungu. Utalitetekaje neno la Mungu kama kweli wewe uko mindset, uko timamu katika imani yako? Utalitekaje kama unajua hii ndio kweli kabisa? Kwa nini usifasiri vizuri ili kila mtu aijue na aisikie? Kwa nini unaukataa umoja ule ambao Baba ameufunua, ule upendo ambao Baba ameufunua kwenye kisiwa hiki? Unaanza kuwaza mambo ya uovyo, ubaguzi, sijui nini. Leo hii ni unafiki, na Baba atazidi kuwadhihirisha wanafiki, nami nazidi kutangaza, atazidi kuwadhihirisha wanafiki. Sasa nikikwambia naenda kuona nini? Naenda kuona vile vilivyoonekana haviwezekaniki vikiwezekana. Ndio kitu ambacho naenda kuona sasa hivi. Vile vimeonekana haviwezekaniki vikiwezekana, ndio kitu utaenda kuona sasa hivi. Kwa nini? Kuanzia kwenye hizo ripoti ambazo dini zishapromote kwa watu. Leo hii dini zinamfanya kuonekana ni mwanamke astahili kabisa, hafai. Udini ndio unafanya hivyo kwa kunukuu tu maagano ya maneno ambayo yalisemwa zamani, sio katika Kristo. Kristo kwanza ameongea, nina kibali na mamlaka yote ya kumsema Kristo katika hizo dini zote, kwa sababu yaliingia kwenye mahekalu na masinagogi. Ukifasiri masinagogi ni misikiti, ukifasiri mahekalu ndio kama kanisa. Sasa kama aliingia kote huko hekalu ambalo ndo kipindi kile lilivunjwa Suleimani, lilivunjwa mahekalu, kama aliingia huko na kwenye masinagogi ambayo ndo alikuwa ametapakaa, ameingia huko kote, na tafsiri ya sinagogi ni misikiti. Kwa hiyo maana yake misikiti ilikuwepo kabla ya dini ya Kiislamu, ilikuwepo. Kwa hiyo kilichoendelea imejivisha tu kubadilika kutoka misikiti ya Wayahudi kuja misikiti ya Waarabu. Ukweli umekaa hapo. Lazima ifike wakati mwana wa Mungu ujue, utambue kabisa, ujifahamu, ujikumbuke, upate kujiishi. Ni heri ubaki tu wewe Mtanzania na ukabila wako uliotoka kuliko haya yaliyoletwa huko. Achana nayo kabisa, kuweka mindset yako. Yatakutenganisha na pendo, yatakutenganisha na umoja, yatakutenganisha na wewe mwenyewe. Mwisho wa siku maiti zinazotembea zinakuwa nyingi kuliko walio hai waliolala. Kwa nini? Kwa sababu ya udini. Si kitu kabisa cha kujivunia, si kitu kabisa cha kujivunia. Mnapoteza kabisa. Leo udhihirisho tunaona mtaani mkuu kabisa, una watu wanajali, wanaabudu ushetani. Yani ushetani huo, upingamizi, upinga Kristo ndio huo ushetani. Yani usiutafute ushetani unatoka wapi? Ushetani ni kumpinga Kristo. Sijui mambo yote yanaitwa sijui nani, hamna kufuru yoyote, ni kumpinga tu Kristo. Kumpinga Kristo unampingaje? Unampinga katika neno. Kuna mtu hataki kabisa usikie neno hili kwa sababu anajua linafufua, ni la uzima. Sasa nakwambia tu ukweli, nakwambia tu mwana wa Mungu, katika kweli kabisa, udini haufai, haufai, wala sio kitu cha kuenzi, sio kitu cha kujivunia, sio kitu ambacho kitakulisha propaganda nyingi. Kila kitu kimeanzishwa na kinaeleweka, na hawatakagi kuambiwa kweli. Siku zote hawataki kuambiwa kweli. Iko sehemu moja kaka aliwaambia Watavyowafundisha na kuwapromote katika masinagogi yao, watawapiga na yani kwa lugha nyingine katika misikiti. Iko aya moja nilisomaga kwa mimi sipendagi kukaliligi tu manamba. Yani kwa sababu hatujaletwa kukalili manamba, sijui nikulete nikukalilishe. Ndio maana pia Kristo King T Control sinaga hata time sana ya kukubebea bebea mavitabu, kwa sababu mimi ndio kitabu mwenyewe. Mambo yote yameandikwa ndani yangu, kwenye moyo wangu ndo aishie neno la Mungu. Kwa nini nimzuie roho kusema nianze kuletea mambo ya mindset? Kwani hujui? Hasa kwa muda wako kafunue. Iko aya moja katika kitabu cha Korani tukufu inasema kabisa, ni nani azuiaye kutajwa jina la Mungu kwenye misikiti yake? Nani? Misikiti, makanisa ni haya miili. Na hata kwenye hayo majengo unaoingia ni nani? Kajaribu kutafakari jina hilo ni jina gani? Mbona kama Allah linatajwa? Mbona kama Muhammad linatajwa? Jina gani hilo? Nikaja kugundua jina alitajwa kwenye misikiti ni Kristo. Ndio jina alitajwa. Lakini Kristo huyo aliingia kwenye hayo kufundisha, kuhakikishia kipindi kile Wayahudi. Na ukisoma Korani inazungumza habari ya wana wa Israeli, asilimia karibu 80 ni habari ya wana wa Israeli, sio habari ya Waarabu. Na ndio maana Waarabu wakaona huyu anatukuza vitu vya ovyo, wakataka kumuua yule mtume. Leo hii watu hao wao wanakuletea propaganda, wanakusababishia chuki, wanakusababishia utengano, wanafanya udhaifu unanyanyuka katika watu. Katika mambo hayo yote, kwa nini mtu wa Mungu? Kwa nini uendelee kukaa kutukuza udini? Kwa nini uendelee kukaa kutukuza vitu ambavyo vinaleta madhara badala ya faida? Kwa nini ubaki hapo? Imefika wakati sasa, stuka. Ndugu zangu, mimi nimekaa humu naona upendo wetu ni mkuu sana, lakini hauchanui kwa sababu element za kidini ndo zinasababisha mambo hayo. Element za kidini ndo zinafanya mambo hayo yazidi kukua. Sasa umefika wakati ambao hatupaswi kuendelea kuwa hapo. Hatupaswi kuendelea kuwa hapo. Inapaswa kurudi ndani yetu. Tuishi katika kweli, tuishi katika imani yetu. Sisi ni wana kabisa wa Mungu. Sisi ni wana kabisa ambao tumetokana na mbegu isiyoharibika. Lazima tukae hapo, eh? Lazima tukae hapo mpendwa. Wana ambao tumetokana na mbegu isiyofaje? Isiyoharibika. Kwani nikwambie ni kitu kimoja, mtu wa Mungu. Kuna vitu ambavyo lazima ukae uvitambue, ukae uvidadisi kwa imani kwamba wewe ni mkuu zaidi ya hapo. Umefanywa kwa mbegu isiyoharibika. Tuachane kabisa na habari ya udini huu. Yaani hata nimezungumza sio habari ya ukabila, useme mwanzo kuwezi ukabila. Angalia nchi zilizoenzi ukabila zilivyofanya. Nchi zilizoenzi ukabila nazo zimeleta mashaka makubwa kwa watu. Zimeleta mashaka makubwa sana kwa watu. Okay. Sasa ngoja nikusisitizie jambo lingine la msingi. Imefika wakati sasa, mtu wa Mungu, simama. Simama ndani yako. Kaa katika imani. Wewe ni mwana kabisa. Kabisa. Ni mwana kabisa. Wewe ni mkuu kabisa. Wewe ni mtu ambaye Mungu amemfanya uje utawale. Amekufanya uje uishi. Amekufanya uje uishi katika kweli. Amekufanya uje uishi katika kweli kabisa iliyokuwa ndani yako. Umefika wakati sasa tuelewe na tuenende hapo. Tuelewe na tuenende hapo. Utakiwi kuogopa, utakiwi kuwa na kufuata sana vitisho. Imefika wakati ambayo tumtazame Baba katika pendo, kama vile alivyo ndivyo tulivyo. Tuachane na habari za utengano, uwe wa kidini, haijalishi dini gani imetoka China, imetoka, haijalishi nchi gani imeleta hayo mambo, haijalishi watu gani wametoka hapo. Imefika wakati tujue kabisa sisi ni watu. Imefika wakati tukae katika utu wetu ambao tumefanywa ndani yetu kuwa wana wa Mungu katika Kristo. Tumefunuliwa katika hayo. Kristo ni kweli, Kristo ni njia, Kristo ni uzima. Wala hatuhitaji tena kutishwa na itikadi za kikabila, itikadi za kidini, itikadi za kitu chochote. Tujue mambo hayo yapo kwa ajili ya mambo ya mwili. Ifike wakati tujue hayo, tujue kwamba mambo hayo sio ndo yanakufanya upate wokovu. Mambo hayo ni mambo ya ustaarabu tu wa mwili, ila mambo ya wokovu ni neno la Mungu, na neno la Mungu limetoka kwa Mungu. Neno la Mungu limezaliwa kwa mtu, ili ulimwengu upate kupatanishwa, ili ulimwengu upate kuwa na chumvi. Yani tumeletwa kama chumvi ya ulimwengu, ili tuzidi kuwa na amani ya kweli, ili tuzidi kuishi na pendo la kweli, ili tuzidi kuishi na katika ile nuru yetu ifunuke. Tuungane kwa umoja, tuungane katika mshikamano. Naongea Na mtu mmoja, imefika wakati ambao Baba anasikika ndani yako. Imefika wakati ambao hatutakiwi kuwaza maovu. Kwa nini hatutakiwi kuwaza maovu? Kwa sababu sisi tumesamehewa bure katika yote katika Kristo. Kwamba tuanze kujua kwamba sisi ni kizazi kisicho na dhambi. Sisi ni kizazi ambacho kimetukuzwa. Sisi ni kizazi ambacho kina utukufu. Ifike wakati tujue maneno matukufu, tujue kwamba sisi ndio hilo neno tukufu, tuishi katika utukufu. Tujue kabisa haya mambo yote tunayoyasoma yaliyoandikwa kwenye vitabu yamewekwa kwa ajili ya kutukumbusha asili kwamba sisi tumetokana na utukufu. Yametukumbusha asili kwamba ukiamini, haijalishi upoje, haijalishi kabisa. Baba ajali unavaje, baba ajali unavaje, ajali unakulaje. Baba hatazami hayo kwa sababu yote hayo anayafanya katika yeye, katika pendo. Kwa hiyo wewe utazame Baba, anataka Baba uamini kwamba yeye ni Baba kwako, uamini kwamba anaishi ndani yako, uamini kwamba ni kweli ya Mungu kwako, uamini katika yeye kila kitu kimekuwa katika haki na uzima na afya ya usalama. Isifike wakati ukabaki tu kutishwa. Hofu na hatia ni vitu ambavyo vinapromotiwa sana na dini. Dini zinapromoti sana hivyo vitu. Sasa imani tumefunuliwa ili kutoa katika hofu na hatia. Kristo ameletwa, dhumuni kuu la Kristo ameletwa akutoe katika hofu na hatia, hofu ya mauti, hatia ya dhambi. Hizi ni vitu ambavyo havitoki kama Kristo hafunuki ndani yako katika kuamini neno la Mungu. Neno la Mungu likiamini, mpende Mungu. Ngoja nikwambie siri. Siri zinaenda hapa. Mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote. Hiyo ni siri. Upendo huo unapelekea moyo wako kunawiri ndani yako. Na zile taarifa ambazo labda zilikuwa unachukulia kama ndio zimetoka kwa Mungu, unajua saizi kumbe zimetoka kwa watu, lakini huenda zikawa ni njema, lakini watu wamechomekea na propaganda zao zingine, wamechomekea kabisa na propaganda zao zingine. Inaweza zikawa ni taarifa njema kabisa, lakini zimechomekewa na vitu ambavyo vinapelekea vikugawe, vikubague. Labda leo hii kuna wakati, ndugu mtazamaji, nikwambie tu, kuna wakati fulani unakuta mtu unazungumza, unaenda hadi unaenda sehemu ambayo unaweza ukaona leo King kweli kachafuka. Ni kweli kuna wakati tunabidi tuchafuke tu kidogo. Sio tuchafuke kwa nia mbaya, kwa nia nzuri, kwa nia kuwatoa wana katika kutengwa, kuwatoa wana katika, kuna wakati mioyo inauma, akili zinauma, unatenganishwa na upendo wa binti yako, mtoto wako unayempenda kwa sababu ya udini. Eti kwa sababu eti udini, eti kwa sababu mimi Muislamu wewe Mkristo basi ndio tusipendane. Eti kwa sababu sijui Myahudi huyu mnini eti ndio msipendane. Eti hapana jamani, ifike wakati tujue kabisa katika hii kweli haiko hivyo. Upendo hauna mipaka wala masharti. Upendo upo freedom kabisa. Upendo uko huru. Upendo unatakiwa kwa sababu upendo hauzalishi vitu viovu. Upendo huzalisha vitu vizuri. Sasa kama huzalisha vitu vizuri, kwa nini upinge upendo? Kwa nini upinge upendo? Moja somo ni kwamba mimi katika ulimwengu huu wa damu na nyama nikalikawa limenitoa kabisa katika chachu na vitu hivi vinaitwa dini. Ni vile ambavyo nikashindwa kuwa na mtu niliyempenda kwa sababu hakuna kutuunganisha katika hizo dini. Leo hii hadi tukasema labda tukipata mtoto itakuwa rahisi, lakini bado haikuwa rahisi. Tena unaenda kabisa unaona kabisa huyu baba yake ni mtu mkuu wa kidini, lakini mama na huku kwetu na wazazi ni watu wakuu wa kidini, lakini tofauti tu kwa sababu dini imetoka huku, dini imetoka huku, hawajafundishwa namna ya kuunganisha watu hawa, kwa sababu kila sehemu wamefundishwa kujisifu wenyewe. Kila watu wanafundishwaga hivyo, wanajisifu wenyewe, huyu anajisifu huku, huyu anajisifu huku, katikati wanaweka mipaka kabisa. Sasa imefika wakati niwaambie tu, tuachane na kutambua katika namna ya mwili, tuachane kutambuana hapo pia. Nikwambie tu, tuachane kutambuana hapo pia katika namna ya mwili, turudi kutambuana kwanza katika namna ya roho, ili tuweze kuwa na huruma, ili tusiweze tunahukumiana, ili tuweze kujua kwamba sisi wote ni moja. Ule moja tunaosema ni katika namna ya roho. Wote tunatokana na roho moja, roho wa uzima, roho wa kweli, roho ambaye amefunuliwa kwetu katika Kristo, roho aliyeshinda mauti, roho aliyeshinda ondoaye hofu, Roho aondoae mambo hayo yote ambayo yanaonekana ni yanaleta udhaifu katika mtu. Sisi ni zaidi ya hivi tunavyoonekana. Ukitazama, wamekuja manabii wametuzungumza katika kweli kutoka kwa Mungu kuhusu Kristo. Tena wamezungumza kama kivuli. Kristo akaja akazaliwa. Yesu amezungumza katika namna ambayo akasema mwisho wa siku, aaminie atasema mengi zaidi haya, atafanya mengi zaidi haya. Yapi sasa yanayofanyika? Mbona hatuyaoni? Fika wakati kaa hapo, mbona hatuyaoni? Wakati ilishasemwa atasema zaidi hayo, mbona hatuyaoni? Kwa nini huyaoni? Kwa sababu labda tunajua, kwa sababu ni dini fulani, ni dini fulani, tunaendekeza ule udini, tunaleta utengano. Usiendekeze udini, kaa kwenye imani. Imani ni moja, imani haibagui. Imani haibagui wewe dini gani, wewe dini gani, wewe kabila gani, wewe kabila gani, wewe unakaa wapi, wewe unakaa wapi, sijui mji wako wapi, mji wako wapi, unaongea lugha gani, unaongea lugha gani. Haibagui, haitazami hapo, kwa sababu inajua hivyo vyote ni kama vile nilivyozungumza kwenye mwili unavyoona. Kuna masikio, kuna macho, kuna pua, kuna mdomo, kuna shingo, sijui vidole, mikono, tumbo, kiuno, kifua, miguu, sijui, yani kuna kucha, kuna vikorombwezo vingi kwenye mwili vya tofauti, lakini havibaguani. Vyote vinajua ni vya mwili mmoja, vyote havipingani, na kuna wakati vinafanya kazi kwa ushirika kabisa kama hivi, na inaonekana kabisa nguvu. Umoja ni nguvu. Kwa hiyo usiweke utofauti, ni sawa. Wakati nasemaga ni sawa tu, inaweza kawa wewe dini yako iko sawa kabisa, ni kwamba sawa, sijakwambia ufute kwamba kwanza leo usijiite hiyo dini yako, hapana, ni sawa kuwa hapo, lakini usawa wake au unatakiwa ujue unavuka ule usahihi ambao wa kweli, ujue kabisa haya ni mambo yameanzishwa na watu yako duniani, lakini ujue kabisa kuna imani ambayo imetoka kwa Mungu ambayo haina masharti, ambayo haikufanyi kwamba kwa sababu wewe ni kidole ujione tena sio wa mkono, au kwa sababu wewe ni mkono ujione kuwa sio wa mwili, au kwa sababu wewe ni mguu ujione kabisa sio wa kichwa. Hapana, direction zetu zote ni moja, ili tuenende katika umoja, ili tubaki katika huo umoja, ili tuishi katika huo umoja, kwa maana sasa ni nyakati za kuuenzi umoja. Na bariki Tanzania, na bariki Afrika, na bariki dunia katika Kristo, katika upendo, katika amani ya Mungu, katika kweli yetu iliyo ndani yetu, katika ule utiisho ambao tumefanywa ili tuenende katika umoja, tuienzi amani yetu, tukae katika namna hiyo. Niseme tu, usifasiri labda nilivyozungumza nina chuki na watu fulani. Hapana, usifasiri hivyo. Sina chuki, ila ni katika kufufua. Kristo ni katika kufufua. Kuna wakati mtu afufuke tu, ufufuke katika kufufua. Sitafsiri labda kwamba huyu ni sehemu fulani, hapana. Mimi kuna wakati tunashindwa kujiachia kwa sababu watu mikao mikao tu ya udini ilivyokaa, Mikao mikao tu ya udini. Ifika mikao hiyo tujue kabisa baba, kweli zilianzishwa. Sikiza, nia ya kuanzishwa dini ilikuwa sio nia mbaya, sio nia mbaya. Dini zote, kila sehemu unaposikia imeanzishwa dini ilikuwa sio kwa nia mbaya. Dini zote zilianzishwa kwa nia ya kumtafuta Mungu, kwa nia ya kujua namna gani wafanye waweze kumwabudu Mungu. Kote zilianzishwa kwa nia hiyo, lakini ukweli ilifunuliwa imani ndio zikaonyesha kwamba zimefeli. Iko ndio kitu cha kukumbuka. Ilipofunuliwa imani zikaonyeshwa zimefaje, zimefeli. Ili ni nini? Ili kwamba walio katika hizo dini sio kwamba waseme waachane na dini, kwa sababu kusema uachane na kitu ambacho uliwahi kuwepo, ulikuwa na vitu vingi, ulikuwa na ukabila, sijui una rangi, una sijui nini, usiweze kusema ujiedit uachane rangi, ujiedit uachane kabila, hapana. Ila watubu. Kutubu maana yake nini? Ni kugeuka kifikra, kujua kwamba hizi ni taratibu ambazo tumezianzisha sisi, lakini taratibu hizi kumbe hazituokoi, ila zinaweza zikatusaidia katika maisha ya kawaida hapa. Kwa kama zinaweza zikatusaidia katika maisha ya kawaida kwa taratibu hizi, tujue wokovu umetoka kwa Mungu, kwamba tufundishane kweli kutokea hapo, tujue kabisa hizi ustaarabu na utaratibu tunaokuwa nao sisi umetoka kwetu, lakini tuzienzi kwa nia njema, kwa nia njema kabisa, na tuambiane kwamba wokovu jamani haukutokana na akili zetu, wokovu hautokani na jitihada zetu, wokovu hautokani labda tunaenda sehemu fulani kuabudu, wokovu hautokani labda kwa sababu tunafunga mwezi fulani, wokovu hautokani kwa sababu labda sisi ni watu wa kabila fulani, wokovu hautokani sisi kwamba ni watu wa rangi fulani. Wokovu haubagui mtu yoyote. Isitegemee kuna watu labda nimetaja nini ukaona labda kwamba hao hawana wokovu. Hamna, wokovu ni huru kwa wote.
Wako watu wazuri kabisa, wako watu ambao wapo katika dini hizi wazuri kabisa, na unaona kabisa huu uzuri wao na wema wao hautokani na mafundisho ya kidini, ila wao ni watu wamemsikia Mungu ndani yao, wanaishi katika mioyo yao, wanaishi katika kweli yao. Ndio maana unakuta wanaenenda kabisa katika utu wao ambao wa kiasili ukifunua ndani unaona kabisa huyu hakika ni mwana wa Mungu, unaona kabisa huyu hakika ni mtu wa Mungu, unaona kabisa hakika huyu ni kweli ya Mungu, unaona kabisa hakika huyu ni njia ya Mungu. Yote yale yanafunuka katika kinywa, katika neno. Ili haya yote nini? Tuje katika upatanisho wa umoja wa imani. Tukiwa katika upatanisho wa umoja wa imani, hii dunia inazidi kuwa salama, hizi nchi zizidi kuwa salama, kwa sababu Kristo katoka kwenye mamlaka. Kristo katoka kwenye mamlaka kabisa, na ndio maana tunaomba tutii mamlaka, tii mamlaka. Mimi niseme tu, nyakati hizi kama nilivyokuambia pale mwanzo, vitafunuliwa vingi vilivyokuwa vinaonekana haviwezekani, vitasimuliwa. Kama vile leo hii mimi niliokuwa tu mtoto wa kitaa, nilikuwa tu muuni tu, nimeishi katika maisha tu ovyo ovyo tu, uko street, uwanja wa fisi, sijui wapi, lakini kwa pendo la Mungu, kwa pendo la Baba, imani iliyokuwa haifichikani ndani, imani ambayo ilikuwa katika uweza, nakutana na watu, tunakutanishwa katika sisi, katika umoja, tunaisikia ile kweli kwa upendo, kwa furaha. Leo hii nimefunuka na nimekuwa pasta, nimekuwa mwalimu, namkumbusha mtu mmoja, mwalimu mkumbushaji, niko hapa kukuambia muda mwingine ni heri ukabila kuliko udini. Ni heri sana muda mwingine hivyo, japo sio kwamba vyote ni vitu vinavyofaa sana. Tunaposema udini, ukabila, yani ile kujiona wewe ni bora kuliko mwingine, kujiona wewe ni sahihi kuliko mwingine, kujiona wewe umetukuzwa kuliko mwingine, kuanza kumsemea mengine ya ovyo. Tuanze kutamkiana baraka asubuhi ya leo katika Morning Glory ya leo. Hebu anza kuwa na mtazamo huo wa kutamkia tu baraka, kutamka maneno, kwa sababu maneno haya tunaotamka ya heri, baraka, yanaleta amani, furaha, upendo, ndio yanayotuunganisha katika kweli ya Mungu, ndio yanayotufanya katika kweli ya ustaarabu. Ifike wakati tujue kabisa Mungu ni baba kwetu. Ifike wakati tukae hapo. Ukijua kwamba Mungu ni baba kwetu, manake mategemeo yako na mani yako yote unajua katika yeye yote yanawezekana. Utaanza kuenenda kama alivyo. Anza kutawala sasa, anza kuishi kifalme. Achana na habari za utumwa, achana na habari za kushindwa, achana na habari za kuona kwamba ufai, achana na habari za kuona kwamba hustahili, achana na habari ya kuona kwamba wewe ni mdhambi. Achana kujilisha vitu ambavyo vinakuwa vinakudestroy wewe mwenyewe. Anza kujilisha kwamba wewe ni mtakatifu. Anza kutamka hapo, mimi ni mtakatifu. Hebu asubuhi ya leo ninukuu kwanza nifuatishe kwamba sema mimi ni mtakatifu, mimi nimetoka kwa Baba, Baba yangu ana uzima wa milele, kama alivyo ndivyo nilivyo, amenipa uzima wa milele, nami naenenda katika uzima huo. Naamini ninaye Baba, naamini niko na Baba, hajaniacha hatoniacha, niko naye, yuko nami, ananipenda nampenda, amenitukuza namtukuza, amenisifu namsifu. Hakika Baba yangu ni upendo, hakika chuki si asili yangu, hakika mimi ni mwana wa Mungu, nimeletwa kuupatanisha ulimwengu. Mimi ni chumvi ya ulimwengu, mimi ni kweli ya Mungu, mimi ni uzima wa Mungu, mimi ni nuru katika dunia, mimi ni nuru iliyong'ayo gizani. Nimebarikiwa, mimi ni baraka, ninayo akili timamu, ninao uwezo wa kufahamu mambo, ninao uwezo wa kuishi katika kweli, ninao uwezo wa kufanikisha mambo yakawa, ninao uwezo wa kubariki, kwa kuwa mimi ni baraka. Na kubariki Tanzania, na kubariki Tanzania. Umebarikiwa Tanzania. Tanzania ni kisiwa cha amani. Na kubariki Afrika. Umebarikiwa Afrika. Afrika ni kisiwa cha amani. Na ibariki dunia, na kubariki dunia. Umebarikiwa dunia. Uwepo wangu umefanya baraka zako zidhihirike. Uwepo wangu umefanya mambo yako yaneemeke. Hakika umebarikiwa katika Baba, umebarikiwa katika mimi. Asante sana, asante Baba. Yeah, iko hivyo. Asubuhi yako basi ni njema kabisa. Umeamka katika nuru na shukrani. Tukae katika hapo, tukae katika umoja. Kumbuka, heri ukabila muda mwingine kuliko udini, japo sio kwamba vitu vyote vinafaa sana, ila tukumbuke tubaki kwenye imani. Imani ndio jambo la msingi sana. Imani ni wewe, imani ni mwana. Tumezungumza sana hayo na tuzidi kuzungumza sana katika hayo. Mpenzi mtazamaji, sikiliza, hupaswi tena kuwa na mashaka ya kidini. Usiwe na mashaka ya kidini.
Ila uwe na upendo na ujasiri wa imani ya uweza. Imani ishie ndani yako, mwana aliyetukuzwa na Mungu aishie ndani yako, aliyefunuliwa ili wewe upate ule uzima wa milele. Na siku hii iwe baraka kama ulivyo wewe ni baraka. Niseme tu, ndimi mwalimu mkumbushaji King T Control, nakupenda sana, na ndio maana hata nazungumza na kushuhudia katika habari ambazo Baba amenipitisha. Basi ubaki na amani, ubaki na furaha, kwa sababu ndio asili yako. Usiache kuendelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Top Plus TV na Morning Glory ya leo. Ukumbuke kwamba muda mwingine ni heri ukabila kuliko udini. Ishi katika pendo la kweli na umoja wa kweli. Umekuwa nami King T Control, unaweza ukanifollow, ukanitafuta pale Facebook, tuweze kupeana mambo mengine pia nje ya TV na kwenye mtandao, tukupatane wa Makristo popote pale ulipo. Basi nikutakie asubuhi njema iliyonona baraka tele na amani. Chao.